So at Julu, we just want to introduce our program as we're driving out of Brisbane and towards your new home at the Gold Coast.
Just one.
Julu, ninafahamu kwamba umechoka kutokana na safari yako ndefu. Ila Beth anasema kwamba tutaenda kukutambulisha programu yetu huku tukijielekeza Gold Coast.
Will he able to be looking after himself while he's in our program?
Pale uwanja wa ndege ulipokelewa na mfanyikazi wa ustawi wa jamii, atakuwa anakuhudumia kwa miezi 6 hadi ya 12. Atakuwa anawezesha familia yako kujisajili katika Centrelink na mfumo wetu wa afya, kwenda kwa daktari, kuandikisha watoto shule na pia kwa mafunzo ya Kiingereza na fursa za ajira. Ataweza kukuunganisha na pia nyumba yako atakusaidia kutafuta nyumba inayofaa kwa familia yako. Atasaidia kuunganisha na huduma za hapa Australia ambazo zinaweza kuwa tofauti na kule ulikotoka. Tutakusaidia kutafuta nyumba inayoendana na bajeti yako. Tutakusaidia namna ya kupanda basi kwenda kwenye mafunzo ya Kiingereza ama kwenye ofisi za Centrelink. Siku ya kwanza tutakupeleka na baada ya hapo tutakuelekeza. Sasa tupande basi pamoja, ngoja tukuonyeshe namna utakavyokuwa unafanya.
Mwambie asante sana. Nilisikia kila kitu alichosema katika mafunzo ya maisha ya Australia nilipokuwa Kenya. Nilisikia karibu nusu ya hayo kutoka kwake. Asante sana. Unaweza mwambia? Nitajifunza pia kutoka kwa mfanyakazi wa ustawi. Kama alivyosema, watoto watapata elimu yao na mimi pia nitafanya hivyo kama nitaweza. Baada ya hapo, kama nitapata kazi, nitaweza saidia familia yangu na mimi mwenyewe pia.
That's great. So it will be very different. So it's important that you feel comfortable with us to ask questions, to say this is different to where I'm from, help, so that we can help you. If it's not in our job to help you, we will find an organization who can help you with that.
Anachosema ni kwamba ni kujifunza maana ya kuishi Australia ni muhimu sana kwako. Alisema kwamba kama hauelewi chochote inabidi kuomba msaada. Tupo hapa kuwasaidia, inabidi uje na kutuuliza. Huduma hapa ni tofauti na huko nyumbani Kenya. Sisi sote tuko hapa kuwasaidia kuelewa kila kitu, sheria, huduma na msaada na kuhusu Australia.
Sawa.
Have you opened your bag? No. Can you make sure?
Okay.
Hapa Australia nyumba zina kengele ya moshi, hivyo kama kengele ya moshi ikizima, toka nje ya nyumba haraka sana iwezekanavyo na piga simu 000.
Wakati kuna moto utasikia harufu ya moto. Wakati kuna moto, eh?
Nyinyi wawili mtachukua chumba hiki. Kuna vitanda viwili hapa.
Hiki ndio chumba kikuu cha kulala kwa ajili ya baba na mama na labda mtoto wenu mdogo.
Hiki ni chumba chenyu kingine cha kulala. Utalala wapi? Hivyo kuna sehemu ya kuingizia nguo. Mnaweza kuingizia nguo zenyu.
Kuna bomba upande wa kushoto imeandikwa hapa ya moto. Hata bafuni hivyo hivyo. Hizi ni nyumba cha kwenda msalani ina flashi. Ndani ya friji kuna nyama iliyogandishwa. Hivyo ni wazi unahitaji kuitoa katika friji kabla hujaitumia.
Hii ni nyama ambayo haijaandaliwa. Kuna aina tofauti, kuna kuku, nyama ya ng'ombe, mince meat. Hii ni nyama ya kuku, iko tayari kwa matumizi. Kama unapenda, unaweza kuipasha moto.
Kuna mchele, mambo muhimu tu kukuanzisha maisha, chai na kahawa na biskuti.
Kuna kahawa, chai na biskuti.
Kabla hatujaondoka leo, Akram atakuonyesha stovu kama mambo yatayokuwa tofauti na ulivyozoea na pia oveni na mashini ya kufulia nguo.
Hii ni oven kama utataka kutengeneza keki ama mkate. Itakuonesha pia namna ya kutumia mashine ya kufulia.
So here's your phone, and we will just save our phone numbers on this phone. So in any situation where you need us, you can contact us straight away.
Hii ni simu yako. Tulikupatia simu moja, we na mke wako mnaweza kutumia. Siku za baadaye mnaweza kununua simu nyingine wenyewe.
Kwa sasa tutaingiza namba zenu kwa ajili yenu. Kama mkipenda kuwasiliana nasi, tupigieni.
Hapa Australia tuna namba ya dharura ambayo ni 000. Dharura ni hali yoyote inayoitisha uhai ambapo unahitaji msaada wa polisi, idara ya zimamoto au gari la wagonjwa. Ukipiga tu 000, kitu cha kwanza unachosema ni polisi, gari la wagonjwa, moto. Ukishaifikia idara husika, unaweza kuomba mkalimani. Tuna huduma ya ufafanuzi na ufasiri inayopatikana masaa 24 kwa simu. Hivyo ukiwa na shida ya kunipigia na Akram hapatikani, unaweza kunipigia kwa kupitia namba hii.